Call me the mic queen from G Kama da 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 da. Haya.
Mjomba chutama.
Chutama. Sisi ni waungwana, na muungwana akivuliwa nguo mara nyingi huchutama.
Sisi ni waungwana bwana, na muungwana akivuliwa nguo mara nyingi uchutama. Kuna baadhi ya michezo ukishindana peke yako lazima uwe mshindi.
Kuna baadhi ya michezo ukishindana peke yako lazima uwe mshindi, lakini kwa mchezo ule uliwahitaji ili kuongezea mashabiki na washangiliaji wenye sauti zisizokauka. Japo mwiba wa kujichoma hauna pole, tusitenganishwe na mto wakati kuna ngalawa. Mjomba, walivyoanza mjomba, hakuna aliyedhani. Kwanza walifika mapema, mmoja wao akaandikisha jina lake kwa niaba ya wengine, japo wote wana majina yao na hayafanani. Jina lako nani? Mimi. Unatoka wapi? Kwetu. Unakwenda wapi? Humu ndani. Kikazi au binafsi?
Ni kwa udhamini mkubwa kabisa wa magazeti pendwa hapa nchini Tanzania, na wazungumzia Global Publishers. Ni kati ya Global TV Online tunapatikana kupitia www.globaltvtz.com, lakini pia unaweza kusearch on Facebook kupitia www.facebook/globalpublishers, lakini pia on Twitter kupitia www.twitter/globalpublishers. Mtu kati ya leo ni naye mmoja wa wakongwe wa wasanii hapa nchini Tanzania, wamefanya vizuri sana kwenye industry ya muziki, anaitwa Mrisho Mpoto. Tutaenda kujua mengi sana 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 kupitia yeye, kwa sababu kwa mara yake ya kwanza kabisa anafika studio za Global Publishers. Mrisho, karibu sana.
Naam, asante sana, nimefurahi. Nimefurahi kufika hapa leo. Sio sehemu ya kukimbilia, lakini mimi nimefurahi.
Okay, nakukaribisha sana.
Nashukuru sana.
Okay. Labda watazamaji wangependa kufahamu jina lako halisi na jina ambalo unapenda kutumia kwenye muziki.
Naam. Mimi naitwa Mrisho Mpoto na jina ambalo napenda kutumia kwenye fani hizi wengi wananiita mjomba. Mjomba.
Kwa nini umeamua kuita mjomba?
Nafikiri kwa sababu ya aina ya kazi ambazo nimezifanya au upande ambao nilikuwa nimechagua, nilikuwa na muhusika wakati naanza nilimtengeneza muhusika ambaye alikuwa anaitwa Mjomba. Kwa hiyo ukiangalia nyimbo yangu ya pili, ya kwanza ilikuwa inasema salamu mjomba, ya pili hivyo hivyo ikawa namhusisha character anaitwa Mjomba, ya hivyo hivyo. Kwa hiyo kwa sababu ya ile character ya yule muhusika, naona watu wakahamisha wakawa wananiita sasa mimi Mjomba, lakini kwa sababu kama ilivyo jina ni kwa ajili ya kuitwa na kuitika, basi mimi nikawa naitika.
Ukizingatia kwamba ni mashabiki zako.
Nikizingatia ni mashabiki zangu na maadui zangu pia wa momo.
Mtazamaji wa Global TV Online, huyo ni Mrisho Mpoto, ndio anasema ni wake wa mjomba. Salamu kwa
Salamu mjomba. Lakini tulianza kipindi kile cha msiba Mwalimu. Nakumbuka Mwalimu Julius wakati anafariki tuliambiwa wasanii wote kila kitu kisimame ndani ya mwezi mmoja. Kwa hiyo pale tulipokuwa tumetulia ndio tulianza kama nakumbuka, nenda mwalimu, nyota ewe nyota, kama unakumbuka, nenda mwalimu, pambano baya kikomo limefikia, vuta ni kuvute, historia zamani kidogo. Kwa hiyo pale ndio nikaona hii sehemu ya kutokea, nikatafuta tobo pale, nikatoboa tuputo, nikatoka, ndio pale nikaanzia.
safari yako ya muziki ilianzia pale.
Na mimi sifanyi mziki in search. Mimi nafanya ushairi katika mziki. Kwa hiyo kabla ya hapo nilikuwa nafanya, kwa sababu nilikuwa nafanya sana shughuli za nje ya Tanzania kabla ya, kwa sababu wakati niko chini ya chuo kikuu cha Dar es Salaam, wakati pale serikali ya chuo walianzisha hiyo taasisi kwa ajili ya kuchanganya wanafunzi, walimu na watu ambao wanatoka nje ya chuo. Kwa hiyo nilikuwa chini pia ya Parapanda Arts kama nakumbuka zamani. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya hizo tour za nje kabla ya kufanya kazi hizi Tanzania. Kwa hiyo baadaye nikaona kwa hiyo naweza kufanya kitu Tanzania nyumbani. Kwa hiyo ndo nikaamua kuyachukua mashairi nikawekea na muziki, ndo tukaanzia. Lakini hapo nilikuwa nafanya sanaa, mimi ni mtu wa theater. Kwa hiyo nilikuwa nafanya theater kabla ya hapo. Hata ukiangalia aina ya kazi ambayo nafanya imekaa kama theater kwa sababu inahusianisha movement, spoken words na kila kitu. Kwa hiyo ukija unapata huo ushairi namna hiyo.
Okay, nini hasa hasa siri ya mashairi ambayo unayatunga? Kwa sababu ili mpaka mtu aweze kujua nini unakimaanisha lazima akae chini afikirie sana muziki wako. Nini siri yako?
Siri ni kuonyesha watu utajiri wa lugha. Unajua hii vita ya samahani nashikashika salamu kidogo kwa sababu ya pause. Hii vita ya lugha ni kitu ambacho watu wengi walikuwa wanasema Kiswahili akitoshelezi, Kiswahili akijitoshelezi katika kufundishia, Kiswahili sio tajiri, lakini nataka niwaonyeshe kwamba Kiswahili ni tajiri.
Walipoanza mjomba, hakuna aliyedhani. Kwanza walifika mapema, mmoja wao akaandikisha jina lake kwa niaba ya wengine, japo wote wana majina yao na hayafanani.
Kwa hiyo mimi nikaona kwamba inawezekana kuna, kwa sababu hakuna jipya analofanya. Ukiangalia nyimbo zangu zote hakuna neno jipya, hakuna neno ambao ni la kilugha, maneno yote yale ni ya Kiswahili.
Unatoka nani? Mimi. Unatoka wapi? Kwetu. Unakwenda wapi? Humu ndani.
Kwa hiyo unajikuta kwamba nataka kuonyesha watu kama tutaamua kukitumia Kiswahili chetu vizuri kinaweza kikatufikisha mbali.
Kikazi au binafsi? Ndani. Nini? Wakaingia, hawakuchelewa mjomba.
Kwa hiyo nataka kuonyesha ulimwengu na Watanzania utajiri wa lugha ya Kiswahili. Ndio lilikuwa lengo langu la kwanza kabisa. Naam.
Na muziki unaofanya wewe au mashairi ambayo unayatunga, umeshafanya nchi mbalimbali nje ya nchi, Ulaya huko, mapokeo yake yakoje? Wao wanaupokea vipi?
Wanasema huwezi kwenda kwako, huwezi kwenda kwa jirani kama hujatokea nyumbani kwako. Yaani lazima utoke nyumbani kwako ndio ukamtembelee jirani. Yaani huwezi kutoka kwa jirani yako alafu unaenda kumtembelea jirani, haiwezekani. Kwa hiyo wao kama wao wanapokea vizuri kwa sababu ni kitu kipya kwao. Ni kitu ambacho hawajawahi kukiona. Mimi nawaambiaga kila siku, wewe kila siku naizungumza mara nyingi sana inaniletea shida sana kwa marafiki zangu na wasanii wengine.
Mjomba ikipewa kazi ya kuosha maiti, siku zote wanajiandaa wanaamini huwezi kuidhuru.
Nikasema wewe unaweza ukavaa gauni zuri kuliko la Beyonce. Wewe unaweza ukavaa suti kuliko wanaovaa kina R.
Waliingia wakajipanga kwa shughuli zao, ya kwanza mpaka ya nne, wakaanzisha mapambio.
Kelly. Wewe unaweza ukajua Kiingereza kizuri kuliko wanachoongea kina nani, kina Obama wale kina nani. Kwa hiyo mara nyingi sana tunakuwa hatueleweki tulipo.
Basi ikawa hivyo tu, watu wakilia kazi yao wanafanya, watu wakilia wanachukua, na waandishi kwa ucheshi wao wakaandika, msiba utafana hakuna aliyelia nje ya kijiji.
Hatuko kwetu, hatuko kwao. Kwa hiyo tunaning'inia ninginia. Kwa hiyo tunataka tuchukue vitu ambavyo ni vya kwao, tunasema sisi tunavijua zaidi kwa sababu wao ndio maisha yao. Kwa hiyo ukiwapelekea kitu cha kwetu, wakisikiliza Kiswahili, wakiangalia jinsi tulivyo, wanasema Kiswahili kina hiyo rhythm, kina mawimbi kitamu.
Mjomba wangu watoe dawa kwanza, kisha waambie nuna bwana, nuna kwa mashavu, nuna moyoni.
Kwa hiyo tukiwapelekea vitu vyetu ambavyo ni vingi ambavyo haviwezi kuisha, wanapenda zaidi kulikoni tukichukua vitu vyao tunajifanya sisi tunavijua kuliko wao, alafu tunawapelekea wao, ni kichekesho yani.
Wao hawakusiki wala hawaoni, wale tu kuwa maskini, kwa kuwa nao walikuwepo na walikufa, japokuwa hawakujua wamemtoa wapi maskini.
Kwa hiyo mimi na unaona kabisa kwamba show ambazo mimi nakwenda kufanya kule, unaona watu wanajaa, unaona wao wanajaa.
Ushahidi wao utakuja kusaidia ya kwenye historia haukushangaza.
Naomba nikuweke vizuri hapa, tuende vizuri. Wao wanakuja kuangalia show zetu, lakini sisi tunapotoka hapa, wale wasanii wengine wakitoka hapa wakienda kule, wanaenda kuwafanyia show hiyo Tanzania wanaoishi kule ambao labda wamejilipua au wako kule wanasoma au wamekosa nauli ya kurudi kwao, kwa hiyo wanapata burudani kwa Watanzania wenzao.
Siku zote mjomba, Mungu anakuambia anayepiga kwa mikono miwili hawezi kushika kamwe.
Lakini mimi ukiangalia show zangu siwafanyii Watanzania wanaoishi Ulaya. Mimi nawafanyia wa Ulaya wenyewe kwa sababu ndio wanaohitaji kuona nini kutoka Tanzania. Sisi ni matajiri. Sisi tuna kila kitu, tuna lugha, tuna makabila, sisi tuna lugha zaidi ya 136. Tuna makabila zaidi ya 120 yana utajiri mkubwa sana. Ni vitu ambavyo tunatakiwa tuwaambie, tuwapelekee wale waone na wafurahie. Kwa kujibu swali lako kwamba wanapenda sana vitu vya kwetu. Nafikiri nimejibu swali, nimezunguka.
Okay, kwa hiyo lengo lako wewe kubwa ni kusambaza Kiswahili Tanzania.
Sio Kiswahili, ni kusambaza utamaduni wa Tanzania, kusambaza utajiri tulionao sisi kama Watanzania kwenye chakula, kwenye mavazi, kwenye lugha, kwenye muonekano, kwenye kila kitu kinachohusiana na Afrika, especially Tanzania. Hiyo ndo my vision na vision yangu, kuhakikisha kwamba watu wanaijua Tanzania, watu wanaelewa Tanzania kuna nini. Unaelewa? Mtu ajue Tanzania iko wapi. Kwa nini mtu asijue Tanzania iko wapi? Na wasanii tunakwenda sana Ulaya ni kwa sababu hatuwapelekei kuambia kwamba Tanzania tuna nini. Niambie msanii gani wa Tanzania ambaye amepata exposure kubwa amekwenda Ulaya, akionekana tu akasema huyu mtu anatoka Tanzania, watu wakaget interest ya kutaka kumuuliza kwamba where are you coming from?